Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo ninaye tena mwanadada ambaye alituwakilisha Tanzania kwa kuweza ni Mtanzania wa kwanza, lakini pia nafikiri kwa Afrika ndo ameweza kutuwakilisha kupata ile tuzo la MBE, na alipewa na tuzo, nishani hiyo ya tuzo tuseme anaweza kama nishani, na mtoto wa marehemu Malkia Elizabeth Anne, na ikawa ni kitu kizuri, ikawa jambo zuri na kila mtu alifurahia. Basi leo tunaenda kuzungumza naye tena tujue ilikuwaje baada ya tuzo, maisha yake yaliendeleaje huko nchini UK. Endelea na mimi Imelda Mtema, niko naye hapa Prudensia Paul Kimiti, tutaenda kuzungumza naye. Mambo
Mambo poa, asante dada Imelda, na wewe heri ya mwaka mpya.
area mwaka mpya na wewe pia.
Asante sana, nashukuru, asante.
Nimefurahi kukuonana na wewe tena baada ya miezi kadhaa.
Na kweli hata mimi nimefurahi kuja tena nyumbani Tanzania. Mi napenda kweli kuja nyumbani, yaani kila baada ya miezi mitatu minne nakuja nyumbani, yaani hapa mimi ndo nyumbani.
Na unafurahia.
Nafurahia kwa kweli. Leo nimefanikiwa hadi kwenda mpaka Sumbawanga ambao ndo kwetu, tumemimfipa kwa hiyo nimeenda hadi Sumbawanga pia.
Na mara mwisho tulikuwa tunazungumzia hasa baada ya kupata ile tuzo ya MBE, na ambayo ni tuzo nzuri, tuzo ya heshima, tuzo kubwa, na hasa ulipata bahati ya kuvalishwa hiyo tuzo na mtoto wa Malkia Elizabeth Anne. Yaliendeleaje? Mambo yaliendaje baada ya kuwa na tuzo? Vitu viliendeleaje?
Kwa kweli nadhani tuzo imenifungulia maisha yangu pale nchini Uingereza kwa sababu imeniongezea heshima zaidi. Nimekuwa nikiitwa kwenye meetings nyingi, na sio pale tu watu wa HM Revenue and Customs. Nimekuwa nikienda mfano kwa kuongea na watu wa Department of Pension and Works, na vile vile tunakuwa kuna watu ambao sio wazungu, watu waliotokea bara la Afrika. Nimekuwa nikifanya mikutano hiyo kuwasaidia watu wanaotaka kwenda kwenye leadership position, kwa sababu ikija kwenye mambo ya uongozi, mimi nimekuwa na nafasi kubwa, nimekuwa mtu mkubwa sana pale Uingereza. Kwa hiyo watu wanataka kufikiria kujua huyu mtu kazaliwa Tanzania, amesomea Tanzania, amewezaje kufika katika nyadhifa kubwa hivi. Kwa hiyo nakuwa naitwa ili kuweza kuinspire, kuweza kuambia watu kuwa na wewe inawezekana, kama mimi nimefika hapo na wewe unaweza ukafanya kazi kwa bidii ukafika hapo pia. Kwa hiyo imenifungulia milango mingi pia, namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia nikapandishwa cheo. Kwa hiyo Mungu anasaidia. Na mimi ninachopenda watu wanauliza ulivyopandishwa cheo imekuwaje? Nasema kitu ninachokifurahia ni kuwa na personal assistant, kwa sababu zamani ilikuwa kazi zangu ninafanya nyingi mwenyewe, lakini sasa hivi at least kuna mtu ananisaidia kama kazi zangu za kijamii, kuna mtu atanisomea message, ataniambia leo Pru unatakiwa uwepo wapi na wapi. Kwa hiyo imepunguza, yani kidogo kazi zimepungua kidogo.
Wanasema safari moja huanzisha nyingine, namaanisha baada ya ile ya tuzo hakuna tuzo nyingine ukaipata paka katikati.
Yaani huwezi kama naona hadi aibu. Yeah, mwaka jana nilipata tena tuzo nyingine ambayo ilikuwa ni tuzo ya heshima. Walonipa pia ni inaitwa Batuk Pandya. Huyo Batuk yeye alikuwa anatetea haki za watu, ubaguzi wa haki za watu, ni marehemu sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ni tuzo pia ni kubwa sana, ni tuzo ya heshima, inaitwa Lifetime Achievement Award. Kwa hiyo na hiyo pia nilipewa, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mwaka jana. Kwa hiyo kazini waga wanatania Pru, inaonekana kila mwaka unapata tuzo, kila mwaka unapata tuzo. Na ni kweli kuanzia mwaka 2019, 2019, ni kila mwaka nimepata tuzo, yani kila mwaka unapofika. Kwa hiyo labda tutegemee tuzo nyingine tena mwaka huu 2025.
Nasema inshallah basi kila kitu kina.
Inshallah, yeah.
Na mimi ningependa uwaempower wanawake, wasichana wadogo ambao wengine wanamaliza chuo wangeweza kutamani hivi Pru aliwezaje, na aliwezaje mpaka akaweza, mpaka rais akaona huyu mwanamke anatakiwa nimpe nishani, yani nimvalishe kabisa tuzo ambayo itakuwa kumbukumbu yake ya milele. Nataka uongee nao kidogo kwamba ni nini, yani mtu anaweza akasema labda mpaka upite huku upite huku, labda ni kitu gani?
Mi kwa kweli ninachoweza kusema ni fanya kazi kwa bidii. Haitegemei kazi gani unaifanya. Unaosha vyombo, labda unalima, kila kazi unaoifanya ifanye kwa bidii. Kwa sababu mimi nilipoanzia pale kazini sikuanza kazi katika ngazi ya kubwa. Nilianza kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kufunga bahasha. Nachukua tu bahasha, barua naweka kwenye bahasha. Lakini hata hiyo kazi niliipenda, nikawa naifanya kwa bidii. Kazi ikaja nyingine nikawa nafanya ni kama customs audit, ni ule mtu kama wa TRA yule anafanya audit. Na vile vile target yangu ilikuwa nipeleke milioni 1 kwa mwaka niingize, lakini mimi nikawa naingiza milioni 10 mpaka milioni 15. Kwa hiyo nilifanya kazi kwa bidii. Na kingine vile vile mimi nashauri watu Unakuwa na ndoto yako. Mimi ni yule mwanamke naamini kwamba Mwenyezi Mungu anakupa ndoto, lakini watu wengi tunajitoa kwenye mstari. Wewe leo dada Imelda una ndoto labda kuja hapa kuanza kufanya mishumaa, kuuza mishumaa Dar es Salaam. Unaanza kuniambia Pru bwana, na ndoto ya kuuza mishumaa. Mimi nakwambia najua lote hilo, kwa nini unataka kuuza mishumaa? Kwa nini usianze kuuza maembe? Kwa hiyo wewe unatoka kwenye ndoto yako, unanisikiliza mimi, tunaanza kuuza maembe. Alafu unashangaa kwa nini ufanikiwi? Kwa sababu ile hujaishi ndoto yako wewe mwenyewe, umeishi ndoto yangu. Kwa hiyo mimi sio kama na nia mbaya, mimi nahisi hiyo ndio italipa, lakini always issue kwenye ndoto yako. Kama wewe kitu unachokiona na kiota nitakuja kufanikiwa nikiuza mishumaa, kalia hapo hapo uza mishumaa. Na vile vile ukifanikiwa katika maisha, always msaidie mtu mwingine, kwa sababu mimi nilipo hapa nimesaidiwa na mtu, sijafika hapa mwenyewe kwa uwezo wangu, ni Mwenyezi Mungu na watu wanaonizunguka wamenisaidia. Kwa hiyo wewe ukifanikiwa kwenye maisha, ukapanda daraja, kuna nafasi sehemu, msaidie na mwingine, mwambie Mwenyezi Mungu atakulipa. Hata kama ule mtu mwenyewe hatakulipa, utalipwa. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, simamia misimamo yako na ndoto. Watu hawa pembeni watapiga makelele, lakini usisikilize sana makelele ya watu. Amini ndoto yako, na ukija kufanikiwa katika maisha, mchukue mwingine. Unasema reach one each one. Kwa hiyo msaidie na mwingine, mshike mkono mwingine ili wote mpande katika hiyo ngazi. Yeah.
Basi hicho ni kitu kizuri. Mimi nilitamani kuongea naye vitu vichache Pru, kwa maana ya kwamba najua watu walishasikia mengi kuhusiana na wewe baada ya kupata ile tuzo, lakini mwisho natamani, nimeona kuna vitu unavifanya, naona kama unasaidia watu pia hapa nyumbani, nikatamani uongelee kwa ufupi, basi tuwape faida hata mpe mtazamaji aelewe, and then basi tutakutana kipindi kingine.
Asante. Kwa hiyo mi kazi napenda kazi za jamii, napenda kazi za kusaidia watu. Yaani ninavyosaidia mtu wala sitegemei mtu anipe kitu on return, yani mtu anirudishie. Napenda sana kusaidia watoto. Mi Mwenyezi Mungu hajanisaidia kupata watoto wangu mi binafsi. Kwa hiyo watoto yatima napenda sana watoto. Kwa hiyo napenda kusaidia wale watoto ambao wako orphanage, watoto labda mtu ana tatizo anataka kwenda shule, hiyo napenda. Nyingine napenda kusaidia wanawake. Wanawake, mtu anakuwa na biashara naiomba. Na mara nyingi ninasema nilivyokuwa Sumbawanga walini approach wanawake wakawa wanasema wanataka cherehani. Sasa mimi wakaniambia cherehani kama 10. Mimi kwa kweli kwa sasa hivi hela inatoka kwenye mshahara wangu mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Nikasema kuliko unapoomba msaada usiombe cherehani 10, niombe cherehani moja, alafu wewe utapoanza kuifanyia biashara nunua cherehani nyingine. Au mwingine akaniambia anataka maturubai, anasema ukikodisha maturubai unapata 70,000. Maturubai 5. Nikamwambia sasa baada ya kuniomba maturubai 5 ni again niombe turubai moja. Si umesema utakodisha 70,000, utaanza kupata ile hela, basi tumia ile hela kununua turubai lingine na la tatu. Ina maana mimi nikija nikakuta na maturubai 3 au 4, nitapata moyo wa kupata mengine mawili. Kwa sababu kwa kweli Mwenyezi Mungu ulichokuwa nacho utaongezewa. Kwa hiyo unatakiwa wewe ukifanya, unaanza kidogo, naomba msaada kidogo, alafu unaanza kujiongeza mwenyewe ili mimi nikija nikuongezee pale ulipokuwepo. Na watu wa mwisho naopenda kuwasaidia ni watu walemavu. Na kwa sababu mimi mwenyewe ingaje sasa hivi unaniona nakimbia, lakini na matatizo sana ya miguu, nimeshafanyiwa hip replacement, nimefanyiwa knee replacement, kwa hiyo wanatoa mfupa wanaweka vyuma. Kwa hiyo saa nyingine napata shida kweli, mfano nikienda sehemu siwezi kujivalisha socks mwenyewe, lazima mtu anisaidie kunivalisha socks. Kwa hiyo hizo ni changamoto nazopitia. Kwa hiyo kama mimi napitia, at least niko kule na kuwa napata support, serikali inanilipa kwa ajili ya hiyo changamoto. Kwa hiyo kwa nini mimi nisaidie wengine? Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda kusaidia watu, na ninapenda sana kufungua foundation ambayo ningeweza kusaidia watu kwa ukubwa zaidi. Kwa sababu mfano wheelchair, nikiwepo kule nikiwaambia marafiki zangu kazini na shida ya wheelchair, naletewa wheelchair zaidi ya 10, watu wananichangia kunipa. Lakini tena changamoto inakuwa nasafirishaje hizo wheelchair? Ina maana nitoe hela yangu mshahara ili nisafirishe. Lakini ni kitu ninachopenda mwaka huu, yani kitu kimoja kama nitakifanya, napenda nifungue foundation ili nisaidie kwa ukubwa zaidi, watu wengi zaidi wafaidike hapa nchini.
Mimi nakushukuru sana Pru, na nafikiri na vitu vingi kwa pamoja tutaendelea kusaidiana, tutaendelea kufanya kazi ya pamoja, kwa sababu kwanza ni mwanamke mpambanaji, ni shupavu na uko nje kwa muda mrefu, lakini unapambana na unakumbuka nyumbani. Mimi naomba nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru, na mimi nakutakia kila la heri. Kwa kweli nakufuatilia kazi yako. Na yani umesema mwanamke mpambanaji, na wewe nasema vile vile unapambana dada yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee akabariki kazi ya mikono yako na kile unachofanya kifanikiwe mwaka huu.
Asante. Asante, amina.
Asante, amina sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tulikuwa na dada Prudensia na kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye amewapa hamasa wanawake wengi, wasichana wengi. Hata mara kwanza nilivyomfanyia interview alifuatwa na watu wengi wakitaka awaelekeze namna gani alivyoweza kufika hapo alipo. Lakini kama anakuambia alianza kwa kufunga bahasha, lakini leo ni mtu mkubwa sana hapo sehemu anapofanya kazi. Kwa hiyo basi wanasema usikate tamaa, kazi ndogo ndio unaweza akakufanya ukapata kazi kubwa zaidi. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, kikubwa na kuomba endelea kutizama Global TV.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.